Kwanza kitu cha kwanza Chota Chama kuwa Yanga Afrika ilikuwa awe Yanga tangu msimu uliopita. Sema tu watu walikuwa wanambania bania na maneno mengi na nini na nini, akasema ngoja niondoke. Cha kwanza kinachonifurahisha kwanza amekuja bure. Hatujawapa hata shilingi Simba. Na hiyo wamepata hasara. Mchezaji mwenye kaliba ya Chama anaondoka bure, hiyo ni hasara. Kwa hiyo kwetu sisi ni faida. Alafu nikwambie tu Chama sisi atacheza mpira kuliko alivyokuwepo Simba. Kwa sababu Chama pale Yanga ndipo anapopapenda. Simba alipata maslahi na amerudi kwenye klabu yake pendwa. Watu wengi sana wanapitia Simba kwa ajili ya maslahi, wanang'ang'ania, lakini baadaye anakuja katika klabu yake pendwa. Mfano nakupa Haji Sunday Manara, Simba alifuata maslahi lakini karudi kwenye klabu yake pendwa. Mfano Mkude, Simba alifuata maslahi na akarudi kwenye klabu yake pendwa, anafurahi. Kwa hiyo watu wengi wanakwenda Simba kwa ajili ya maslahi yao, lakini wanarudi. Na sio hao tu, kuna watu hata wasemaji wa Simba wote ni Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo watu wengi wanakwenda Simba kwa ajili ya kupita, lakini wanarudi kwenye klabu zao. Mwisho wa siku anarudi kwenye klabu yake, anapata pesa na anapata kuneemeka kwa sababu anakuwa amepata upendo zaidi.
Nikilifaa alichokisema Ahmed Ali Suleiman, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akisema kwamba mchezaji yeyote ambaye Simba itamtaka basi atabakia kwenye kikosi, yule ambaye hawatamtaka basi hatasalia katika viunga vya Msimbazi. Na Clatous Chota Chama tunajua mkataba wake na Simba umeisha, na Simba walikuwa na nafasi ya kumwongezea mkataba mpya, lakini wamemwacha aende zake, na wananchi mmemchukua kama free agent. So kwamba Simba hawakumuhitaji Chama, kwamba nyinyi mmepewa mchezaji ambaye Simba imesema kwa sasa inatosha, nenda katengeneza ufalme sehemu nyingine.
Hakuna Simba kwanza hawezi kumuongeza mkataba Chama. Chama aliwakataa muda mrefu hadi tukaona tajiri yao anasema nataka mazungumzo na Chama, wakasema Chama sasa aendi tena Yanga, anabaki Simba kwa sababu tajiri anamtaka. Ikawa imefika hivyo hadi wakaambiwa watu wao kwamba bwana Chama sasa hivi tunaweza tukamuacha aende, mara mwisho wake Chama atarudi, hawezi kwenda Yanga huyo. Lakini hakuna klabu yoyote hapa Tanzania asiyemtaka Chama. Kwa hiyo Yanga ndio baba sasa hivi kama Real Madrid. Kwa hiyo Yanga ana uwezo wa kuchukua mastaa yoyote anayemtaka katika nchi hii. Ukiona mchezaji anacheza timu pinzani au timu nyingine katika vilabu vyote vya hapa Tanzania, basi Yanga hajamtaka huyo mchezaji. Yanga tumemtaka Chama na Chama kaja. Ndio Chama huyu huyu ambaye atatupa mafanikio mengi tu, kuanzia biashara za jezi na biashara zingine. Clatous Chama, Mwamba Lusaka ni mmoja tu.
Na wengi wanasema kwamba Clatous Chota Chama ni kama anaendea ukingoni, ni maji ya jioni. Tofauti na misimu minne mitano ambapo alikuwa Simba, ni kwamba alikuwa Chama katika prime yake. Je, tutegemee makubwa ambayo aliyafanya kwa mtani wako aje kuyafanya akiwa ndani ya kikosi chako Clatous Chota Chama?
Chama karibu Yanga, na wala sisi hatukupe pressure kwamba ufanye makubwa kama sijui ulipotoka. Karibu Yanga, hii ndio Yanga. Ikifungwa Yanga inasemwa timu nzima, lakini ikifungwa Simba unaongolewa wewe. Washakwambia wewe duka, washamwambia Inonga duka, washamwambia Ishimanula duka. Kila mtu wakimwona star anataka kuondoka, basi wao wanamuita duka. Chama, njoo kwenye klabu yako pendwa. Ukikaa benchi, ukicheza vizuri, ukicheza vibaya, hatukupi lawama. Sisi Yanga Afrika hatunaga mazoea ya kuwatukana wachezaji wetu wala kuwakashifu wachezaji wetu. Njoo kwenye klabu yako pendwa. Walipita wachezaji wengi hapa Yanga na wanajidai, na kuna wengine wamejuta kuto kufika Yanga Afrika, wamechezea Simba, majina yao hayajakuwepo kama mtu anaochezea Yanga. Kwa hiyo Clatous Chama, karibu Yanga. Sisi Yanga tukuja tu wewe, tushapata burudani zote tulikuwa tunaitaka. Ucheze vizuri, usicheze vizuri, kuna kukosea na kuna kupatia. Siku ukikosea tutakupigia makofi, ukipatia tutakupigia makofi. Karibu Yanga, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Namkaribisha Yanga Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Na wengi walisema kwamba ni kama usajili ambao wananchi wameufanya kwa kurupuka, kwa maana jinsi alivyotambulishwa kwamba hakuna picha rasmi akiwa na jezi ya Young Africans, ni picha inayosambaa akiwa na sign ambao pia watu wanasema kwamba hii ilipigwa na simu, lakini hiyo haikutosha, kwani afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe alitembea na picha ile ile na kuiprinti kwenye mabango mbalimbali sehemu mbalimbali na kusema kuna siku maalum ya utambulisho wa Chama inakuja, na za ndani kabisa zinasema kwamba inawezekana kikawekwa kiingilio kwa Mkapa kwenda kumwangalia Chama akiwa na uzi rasmi wa Yanga. Pengine tutegemee kuiona Chama akifanya utambulisho wa aina hiyo.
Kwanza Chama ni biashara kwetu sisi Yanga, na siku ya Mwananchi tutaingiza pesa nyingi sana.
Kwa ajili ya Chama. Kwanza Chama sisi tulikuwa tunataka tumtambulishe kwa design tofauti kuliko wanavyoifikiria wao. Sisi tuna staili ambayo tunakuja kumtambulisha Chama kwa staili nyingine. Ile siku ile Chama alisema tutambaze picha zake kwa sababu alishasema kwamba Chama haendi Yanga, Chama sio Yanga, Chama sio nini. Ndio Clatous Chama akatuamrisha kwamba sisi tuweke picha zake, tutangaze kwamba tuambie kabisa kwamba huyu kaja huku, wewe sio. Kwa hiyo Chota tutamtambulisha kivingine na wakati tunaotaka sisi, na hiyo itakuwa ni surprise. Na hata ikiwekwa pale Taifa, Chama akiwa anapiga danadana, tutaingia kiingilio iwe 5,000 iwe 10,000, sisi tutaingia kwa pesa yetu kwa ajili ya kumuona Chama.
Na Airtel wana msemo mmoja maarufu sana kwambia there reason to imagine. Ukija katika kikosi changu kutazama squad yao unakutana na Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Pacome Peodoh Zouzoua, Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, pamoja na hapo akitajwa Prince Mpumelelo Dube akiwa ndani ya kikosi. Na kwa taarifa za leo asubuhi mapema kwamba Jean Otos Bareke mchezaji wa Kikongo kwamba naye amesinya kandarasi ya mwaka mmoja ndani ya mitaa ya Jangwani. Pengine tutegemee nini kwa squad hii ya wananchi na tetesi hii ambayo ya Bareke imeibuka leo, na ukiangalia kwa kikosi cha Yanga jinsi kilivyo?
Ni kama Yanga ni kama Real Madrid, yani kwamba mastaa wote lazima wacheze Yanga. Na sasa hivi ni kila mtu lazima acheze Yanga. Na sisi tunachukua kila mtu mzuri. Bareke ni mchezaji mzuri, aliondoka Simba msimu, alicheza nusu msimu akaondoka na goli zake 8. Ni kwamba ni mchezaji mzuri, anatumbukiza. Lakini kwamba anapokuja Yanga pia ni furaha kwetu. Na sisi tunajivunia kumkaribisha tena Bareke nyumbani kwetu asilia. Nimekwambia watu wote wanapita kule, lakini Yanga ndio klabu ambayo watu watafikia pale na watapumzika pale. Kwa hiyo sisi kama Bareke anakuja kule, kuna Dube, kuna Bareke, kuna Clatous, kuna Pacome, Maxi, Azizi, hiyo Yanga itakuwa balaa. Nasema kwamba mtani anaweza akapigwa hata 6-0 sasa hivi, sio tena 5, anaweza akapigwa 6-0 tukamaliza mchezo.
Waziri wa maji Senku imemkuta Joyce Lomalisa Mutambala.
Ndio. Waziri wa maji amemkuta Senki kwa sababu mchezaji ni chaguo la Gamondi. Kwa hiyo Gamondi ameona kwamba huyu hanifai, analetwa mwingine. Kama tulivyokuwa tunaona wengi waliopita kama kina Juma Shabani akaja yao yao, umeona yao yao kafunika kabisa pengo la Juma Shabani. Sasa atakayekuja vile vile atafunika pengo la Lomalisa na Yanga itakuwa inakwenda mbele. Sisi Yanga tunataka ni ya makombe tu ya kila siku. Sisi hatuna kukana mchezaji mmoja mpaka aje kustafia kwenye timu. Sisi hiyo hapana. Tunaangalia mchezaji yuko vipi, anatupa faida ipi. Kama anatupa faida basi atazidi kukaa milele, kama unavyoona wanakaa wachezaji wengine kama kina Mwamnyeto wanatia saini tu kila siku, kwa sababu kama anatupa manufaa mchezaji kama nani unamuona kabisa Jobu anatupa manufaa, anaingizwa tena pale. Kina watoto wengi tu kina Kibabage anasinya miaka 3. Kwa hiyo tukiona mtu ana manufaa na sisi basi atasinya kila miaka, atakuwa yupo Yanga Afrika. Lakini tukiona kwamba wewe hutufai basi tutaondoka. Unaweza kaondoka kwamba sio kiwango, labda kiwango kimeshuka, hapana. Unaweza kuondoka kwenye timu labda una tabia tofauti na wanazozitaka watu, basi utaondoka. Lakini kwamba watu katika kukuacha wanaangalia vitu vingi, tabia yako jinsi ilivyo, unaelekezwa ueleweki, unafanya hivi, unafanya hivi, unachukua rushwa, unafanya hivi, unauza timu, watu wanaweza kukuacha. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Lomalisa ametusaidia sana na Lomalisa ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo wa benchi la ufundi limeona kuna tatizo lake lipo, ama kuna vitu amekubaliana, basi ameamua kuondoka. Inawezekana hata mwenyewe mchezaji akaomba au ni yapo. Mchezaji mwenyewe anaweza kusema mimi naomba niondoke nikacheze timu nyingine. Watu kwamba basi maliza kandarasi ondoka. Hiyo yote ipo. Kwa hiyo tunaweza sisi Lomalisa akatuomba tuondoke, ama sisi tukamwambia Lomalisa ondoka. Hayo yote yapo. Na Lomalisa pale nyumbani kwake, siku yote anaweza akarudi na akakipiga vile vile.
Wanakwambia kwamba kama kwako hapanogi basi usisite kwenda kwa jirani yako. Ni hivyo wanavyokifanya kikosi cha Simba Sport kwa usajili wanaofanya. Kwanza wakijinasibu mpaka hivi sasa wanasajili wachezaji ambao umri wao unaruhusu ni miaka 24 kushuka chini. Steven Mukwala Steka kutoka Uganda tunamzungumzia, Joshua Mutale miaka 22 kutoka Power Dynamos Zambia, Abdulrazak Hamza ni Mtanzania huyu kutoka Afrika ya Kusini. Pia hapo hapo MVP wa Ivory Coast Ahua naye akitoa Msimbazi, na pia wakihusishwa na kumsajili naye Steka kutoka Ivory Coast ambaye yeye alikuwa anacheza ligi daraja la kwanza nchini Urusi kutoka klabu ya CSKA Moscow yao miaka 23 tu. Pengine Lunyas wamezamilia kitu, umri mdogo, wanachukua wachezaji ambao walipotoka walifanya makubwa, au wengine kwamba wana potential ambayo inaweza kuwasaidia baadaye. Wewe watani wako kwa usajili huu unawatazama vipi?
Watani huwa wanasajili wana mtindo wao kwamba huyo mtu anayekuja akishuka hadi mawigi, huyo mtu anayekuja huyo mtu anayekuja akishuka sio airport tasizima, ameshuka Sawadogo, ameshuka Babakar Saa, ameshuka nani Jobe, ameshuka Fredi, na wote tuliambiwa kwamba wakishu kija umeme unazimika nchi nzima.
Kumbe ulisikia? Kwa tezo umeme ilikuwa alipo.
Sasa labda umezimika nchi nzima kwa sababu ya Jobe, lakini matokeo yake msimu unaofuata wanawapa thank you. Kwa hiyo sisi kuambiwa kwamba anakuja mtu fulani akija sijui mbingu zitapasuka au nini, tushazoea kwamba anapokuja huyu je, yani wala sisisimki kitu chochote. Mimi naangalia tu timu yangu kwamba imepangwa vipi, nani aongezewe, nani atoke, basi.
Namwambie Mama Manji kabisa kwamba avae wigi lake vizuri, maana yule steka atakayeshuka mawigi yatapeperuka. Yaani kama kimbunga Hidaya hivi. Kwa mmetahadharishwa na Ahmed Ally, semaji la CAF.
Amwambie Mama Boko, sio Mama Manji.
Ah, wana wewe.
Kwa sababu Mama Manji anasuka misuko ya 300,000, 200,000, vaegi mawigi ovyo ovyo. Mama Manji nimemwona juzi Jangwani pale kasuka msuko wa 300,000, rasta za 300,000.
Kwa maana
Kwa hiyo amwambie Mama Boko,
umesikia, kwa maana semaji alitupajiwe gizani kwamba mawigi yatapeperuka na anatahadharishwa Mama Manji.
la Mama Boko, la Mama Boko lile. Lakini Mama Manji anasuka misuko ya 300,000, 200,000. Mama Manji hana sija. Mama Manji anauza jezi tu pale Jangwani. Yuko vizuri. Wewe Mama Manji umemuona au unasikia?
Namuona.
Tajiri, unaongea na mtu milionea.
Na baada ya kusikia steka kama huyo akashtuka kwamba steka haruki, yeye anatia tu, anatia.
Basi wewe unaona atakuwa yule mtoto wa basketball yule ambaye ametoka Tanzania amecheza Marekani, anaitwa nani? Hashim Thabiti, naona ndo anamleta Hashim Thabiti.
Hashim Sabiti bwana.
Aluki si ndo yule? Simba amemsajili Hashim Thabiti.
Na tukisalia hapo hapo Msimbazi kwamba watani zako washaanza kuwasili baadhi ya wachezaji wao, na tumeona mitandao ya kijamii Fred Michael Cobra funga funga kwamba naye akipima vipimo vya afya kuelekea msimu ujao, na Msimbazi wao wanaenda kuweka kambi nchini Misri. Nyie wananchi bado hamjaweka hadharani mpaka hivi sasa.
Avic Town, Avic Town tu.
Bwana, tumesikia kwamba mmepata mwaliko sijui Urusi, sijui mnaenda kucheza sijui South Africa.
Tumepewa mialiko. Kuhusu mialiko, tumepewa mialiko nchi nyingi sana kutokana na soka letu lilivyo, lakini sisi tunapenda kuweka Avic Town ni sehemu ya kijanja sana, sehemu yenye kila hitaji la mchezaji pale Avic Town. Lakini hiyo sehemu zingine kwenda Misri, watu wametoka Dubai msimu uliopita wamekung'utwa 5 hapa, wakapigwa 2-7.
Bwana wewe.
Sasa hapo Misri wakija hapo watapigwa hata 30.
Kwenye bwana kambi ya Victown.
Avic Town ndio kambi ambayo sisi tunapozi tu, hamnaga shida. Kila kitu cha soka kipo pale Avic Town. Mazingira mazuri, nyumba nzuri, jimu, tunakuta pale unakuta swimming pool pale Avic Town. Kwa hiyo unavyovifuata huko unafuata baridi. Kama unataka baridi basi nenda Arusha. Yes, au wanaenda kumuona Firauni.
Wananchi wanaenda mpaka wananchi mnakita kambi Avic Town.
Avic Town, yes.
Wenzao ndio kita kambi Egypt.
Wanaenda kumuona Firauni. Ne?
Bwana, ili swali na Ahmed atajibu.
Sawa, akajibu. Wewe Ahmed Ally unaenda kumuona Firauni? Mange kama vitu vizuri vyote viko Avic Town hapo.
Kwa sababu anakuambia mkienda kuweka kambi nchi ambayo mmezidiwa, kuna facility nzuri, wamewazidi hata kisoka, huwa kuna experience mnaigeni pale na kuna knowledge mnapata na kucheza mechi za kirafiki na timu kubwa za nchini Misri. Pengine nyie wananchi vipi?
Misri. Unajua kwamba Simba wanavyoenda kucheza huko Dubai hawachezi na zile timu za kina Ronaldo, unajua eh? Sijui za kina nani zile timu kubwa zile. Wao wanaenda kuchukua wanafunzi. Wanacheza, bwana, wanakusanyeni wanafunzi wa Zuluzulu wanacheza cheza mpira hapa wote. Tumewapiga 6 leo wanaandika. Tumetoa draw leo. Tumewafunga 3. Sasa matokeo yake unakuta kwamba wewe umeenda kucheza na timu ambayo haikusaidii kitu, umeenda kucheza na wanafunzi Misri. Na kitu kingine ambacho wanafuata huko, tuko na picha ya Firauni tu, hakuna chochote. Sikwambie mtu Ahmed Ally hajamuona Firauni, anaenda kumuona Firauni, sikwambie mtu.
Ahmed Ally, kwani Simba ajende kucheza mchezo Misri?
Sulimona kwa anabembea kwenye mabomba ya Ahmed Ally. Anateleza char.
Unaona ugomvi naye sasa.
Hapana, anateleza anapanda ngamia, basi wanapoenda huko kwenda kula alkasusu tu.
Zanzibar ipo.
Anashangaa bora kaka Zanzibar. Sisi Yanga Afrika, nikwambie kitu. Sisi Yanga tunakaa kambi ambayo ipo Avic Town. Ukitoka kwenye kitanda upo kwenye mpira, ukitoka kwenye mpira upo kwenye swimming pool. Kambi ya Avic Town ina kila kitu. Kambi ya Avic Town ni sawa sawa, tuseme kama ukubwa wake ni kama wilaya ya Kinondoni yote. Kambi ya Avic Town ina kila kitu, ni kubwa sana, ina nyumba pale kota kibao za kukaa wachezaji. Kila mchezaji ana nyumba mbili na nyumba zimebaki. Kuna nyumba 2000 watu wataenea pale.
Umeona, hiyo ndio Avic Town, kambi na kila kitu. Yaani kila kitu unachokijua wewe. Na kila mchezaji ana mtaa wake. Mule Avic Town, ule pale mtaa wa Pacome, mtaa mzima anaishi Pacome. Ule pale mtaa Aziz Ki, mtaa mzima.
Gwede.
Mtaa Gwede, Kila sasa hivi Gwede naona atapangisha ule mtaa, sababu sasa anaondoka.
Gwede, kwa senki yako umeiona?
Si ndio mnasema nyinyi waandishi wa habari kwamba Gwede anaondoka anampisha Baleke, si ndio?
Kwa maana umenipa za ndani kwamba kwani anaweza kubakia na Baleke wakacheza wote?
Baleke mwache peke yake tu. Sisi tuna mafundi pale Yanga. Hebu nikutajie watu walioondoka Yanga afu niambie wakoje wako timu yenu, timu yako wachezi first 11.
Timu gani nasema?
Timu yako wewe unaijua wewe.
Timu gani?
Juma Shabani hawezi kupata namba kwenye timu yako.
Mimi sina timu.
Timu yako labda Lipuli, hawezi kupata namba Lipuli.
Mimi mwenyewe mchezaji tu.
Mchezaji. Kuna mtoto tumemweka Azam pale, Sentafu.
Tukisalia hapo hapo Jangwani bwana, hebu tuambie, maana Yanga msimu huu umededicate wiki kwamba ni wiki ya chama. Kuanzia wiki ijayo ndo rasmi wataanza kutambulisha vyuma vyao vingine. Wanasema kwamba raundi hii nchi itatikisika, kwa maana wananchi ndio itakuwa muda wao sahihi wa kufanya majambo yao. Na pengine Yanga Day au siku ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 8, siku moja baada ya mtani wenu kufanya siku yake. Nyie mnatamani kwamba wiki hii au ya mwaka huu siku yenu muiazimishe kwa utofauti wa aina gani? Na huku kwamba msemaji wenu au seme mhamasishaji wenu Haji Sunday Manara akisema kwamba hiyo siku anatamani ifike, kwa maana atakuwa nje ya kifungo chake.
Ndio, na yani katika umenitajia Sunday Manara, Viumbe wa ajabu. Kuna viumbe watatu wa ajabu katika hii nchi. Kiumbe wa kwanza ameshafariki, Ruge Mutahaba. Kiumbe wa pili Engineer Hersi, na kiumbe wa tatu ni Haji Manara. Huwa katika miaka 100 anazaliwa mtu mmoja. Yaani hapa sisi tumeishi ndani ya miaka 100. Haji sasa hivi anaweza kufika labda 40, miaka 40. Mpaka ikifika miaka 100 ndo anaweza kazaliwa mtu mwingine anayefanana na Haji.
Kwa miaka 60 mbele.
Miaka 60 mbele ndo anaweza akafika mtu mwingine anayefanana na Haji. Miaka 60 mbele anaweza kuzaliwa ndo Engineer Hersi Said. Kwa sababu engineer umemwona sasa hivi ana katika mbuga za wanyama, jinsi mji ulivyo wote ushajua mbuga za wanyama zipo vipi, mji wote, nchi yote, dunia yote. Kumleta Ashraf Hakim kuja pale, ina maana kwamba dunia yote ishajua kwamba mbuga za wanyama za Serengeti ziko wapi, au mbuga za wanyama ziko wapi katika nchi gani duniani, Tanzania. Alafu ukija kwa Ruge Mutahaba, wewe mwenyewe unajua jinsi idea zake zilivyo.
Yeah. Yeah. Na ile THT ile Tanzania House Talent ile
Marehemu Mungu amlaze mahali pema. Mwatoa kina Barnaba na wengine wengi, kina Nandi.
Nandi.
Kwa hiyo Ruge ni kiumbe namba 1, namba 2 Engineer Hersi, na namba 3 ni Haji Manara. Haji Manara ana uwezo wa kusema kwamba tulime tikiti maji nchi nzima, tukalima tikiti maji. Umeona? Haji Manara ana uwezo wa kusema kwamba twende tukaangalie mbuga ya au tukaangalie mlima wa Kilimanjaro. Akatushawishi sisi wananchi wote tukaangalie mlima wa Kilimanjaro. Watu wote sisi tukaenda mlima wa Kilimanjaro, tukaushangaa mlima wa Kilimanjaro na ikawa vizuri tu kabisa. Huyo ni Haji Sunday Manara, ni kiumbe watatu wa ajabu sana.
Bwana, mnatamani wiki hii ya mwananchi injinia amlete nani mcheze naye?
Engineer ilete timu gani? Mimi nataka walete Mamelodi watu wapige 4 hapa bila kwanza.
Ai bwana wewe.
Mamelodi wametuuzi sana, katika viumbe vilioniuzi ni Mamelodi. Tuliwapiga bao wanakataa. Bonge la bao. Bao la Aziz Ki, bonge la bao.
Alikataa Mamelodi refa.
Mamelodi wale bwana, refa ngikopo nani bwana akawasikiza Mamelodi. Wewe mtu anaenda hadi kuangalia katika nani yao ile. Vali yao ile, alafu anarudi anasema sio goli, katika goli inaonekana kabisa umedunda pale. Alafu baadaye ndo rais wao anakuja kusema kwamba lile goli bwana. Mimi nataka wale kwanza asiwalete. Wale tukutane nao klabu bingwa huko huko tuwapige kwanza. Asiwalete hapa, tutamaliza hasira zetu bure. Asiwalete kwanza. Mimi naomba bwana engineer hapa tuletee timu tu yote, kwa sababu timu nyingi zinamuomba. Tuletee timu, atuletee hata nani, hata Liverpool.
Wewe bwana acha masiala.
Atuletee hata Liverpool tucheze hapo soka letu fresh one. Yanga ina uwezo kucheza na timu yoyote duniani.
Duniani.
Yeah.
Huu jeuri nyewe mnautoa wapi wananchi?
Tuna vipaji. Tuna wachezaji wakali. Sisi kombe la NBC lile, NBC kaanzisha kombe tumelichukua mara tatu mfululizo, ambalo hilo NBC Simba hajawahi kulichukua ile NBC. Wala timu yoyote Tanzania hajawahi kuchukua NBC. Kaanzisha tumelibeba lote pekee tumeweka ndani. Tutakaloanzisha sasa hivi sio lile, ile itakuwa lingine. Kwa hiyo sisi tunaweza kucheza na Liverpool. Akakaa hapa.
Na mwaka huu kwenye michuano ya CAF Champions League mnaanzia raundi ya pili, kwamba ukipiga unaenda katika hatua ya makundi.
Ndio.
Pengine wananchi wanasema kwamba dua zao sio wakapangiwa kigogo.
Kigogo nani sasa?
Watu wakubwa katika bara letu la Afrika.
Sisi wenyewe wakubwa wanatuogopa sasa hivi.
Wewe ukapangiwa Al Ahly, wewe utapita mwana.
Ye mwenyewe sasa hivi anatuogopa hali.
Ha?
Ha? Sisi wakubwa sasa hivi. Wanafanya mchezo na Yanga nini?
Wanakuambia hata nusu fainali moja hamna wananchi.
Nusu finali ya nini sasa? Shirikisho tumefika hadi finali.
CAF Champions League.
Hatujafika ndio. Kwani nani amefika?
Ahly ambaye ana makombe 10 zaidi ya
Ndo lazima uvunje ufalme wake ili wewe uchukue ile kombe. Ndo sisi tunamtaka Ali aje hapa acheze na sisi, tuvunje ufalme wake ili tulibebe. Kwani Mamelodi ile pale angekaa ile pale sisi tungefika nusu. So wametudhulumu tu, dunia imetudhulumu tu.
kwa maana msimu uliopita alikuja. Dunia kwa mwazurumu.
Imetudhulumu tu. Shirikisho ile pale tulikuwa bado kidogo tuchukue. Wametupiga piga mabomu kule, wametutoa kwa kanuni, lakini tulikuwa tubebe ile shirikisho. Hii hapa Champions League ibidi tulibebe ile kombe lao. Nusu finali wametumwa piga goli moja Mamelodi, wamekataa goli. Goli ambalo alifunga Aziz Ki. Wamelikataa. Sasa ile sio wamelikataa tu.
Kwa maana mkisikiza mtani wako akwambia kwamba yeye alicheza fainali ya klabu bingwa 93
93 wamecheza finali ya 93 wamecheza na nani klabu bingwa?
dhidi ya Stella Abidjan.
Ile ilikuwa ndo kama kwa mfano ile ilikuwa ni kama shirikisho, sio klabu bingwa. Na ile pale sio shirikisho. Ile pale ilikuwa kombe la Chifu Abiola. Ndo akafika vile.
Sasa ile nini?
Sio shirikisho. Shirikisho ni hapa. Shirikisho limeanzishwa mwaka 2002 sijui. Ndio shirikisho. Sasa 93 ilikuwa shirikisho. Makombe haya kupeana peana, makombe haya ya kumuunga mkono Kagame ndio unasema mashirikisho. Shirikisho ili hapa ile ambalo Yanga kafika finali, hii ndio shirikisho. Lile la Simba lile kombe lao wanasema la Chifu Abiola, kombe lao kwa Chifu Abiola. Sasa wanatania watu nini?
Naambia fainali ugenini walitoka sare wakaja kukubali kipigo hapa nyumbani.
So amepigwa hapa na nani? Na ule mtoto yule goli mbili amepigwa hapa. Aitwa nani udogo?
Bolizozo.
James nani Tungalaza Bolizozo, sijui Bolizozo aliwapiga hapa. Alafu mechi inakuja kwa Yanga na Simba, James Tungalaza akawapiga tena mbili tukamuita Bolizozo.
Hii
93 kumbuki wewe ulikuwa mdogo, hujazaliwa ulikuwa.
mimi nilikuwepo.
93 na miaka mingapi?
Wala tutoke hapo.
93 hujazaliwa.
Wala tutoke hapo. Ngao ya Jamii msimu huu katika nusu finali dhidi ya mtani wako. Yaani kwamba ni mapema na mtani wako mnaanza kujiuliza tena kwamba yatatokea ya Tanga au mwaka huu wananchi mtajiuliza tena.
Ngao jamii. Ngao jamii ile tuliocheza pale na tucheza na Simba, tuliwapiga goli hizi zote zikakataliwa, ambazo goli za halali kabisa.
Saidi.
Sio offside, goli mbili za halali kabisa. Pale ndo ufalme wetu uko unang'aa pale, wakatukatalia. Ndo tukaenda kwenye matuta. Lakini kwamba zile ni goli halali kabisa. Na sisi tunataka hii ngao ya jamii Simba tumuoneshe adabu, tumfunge tena sasa hivi 10 12.
Bwana.
Na uwezo wetu tunao, tunaweza kumfunga Simba 10 au 12.
Itakuwa basketball sasa.
Tunamfunga Simba sisi 10 au 12. Tunamaliza mchezo. Ndo atakuwa atatukoma tena kuongea na sisi. Kwa sababu hadi sasa hivi sisi tunaonekana sisi ndo tunaenda Champion League, tuko mimi na Azam. Simba ni kama Coast tu ambayo yuko shirikisho. Simba na Coast sasa hivi ndo wazi zao zinafanana, na ndio maana unakuta Simba na Coast wanagombania na mchezaji. Mchezaji wa Coast Simba wanamtaka wao.
Na Costa anakuambia kwamba ataripoti kambini jijini Tanga.
Kasharipoti, una habari?
Simba akisema ni mchezaji wao.
Yule Lawi anacheza sasa hivi mazoezi Coast.
Sasa mchezaji wa nani lao?
Wa Coast.
Ana Simba ulomtangaza.
Wamejitangazia wenyewe tu. Watu wanabaki na mchezaji wao. Wacha wajitangaze. Kwani ukitangaza yule demu wangu pengine sio wangu, si unajidanganya mwenyewe.
Pengine kama iliona tu muone gani ukiwa kama mdau sasa hapo.
Kutokana na timu zote ziko ndogo, Simba wanagombana mchezaji na Lawi sasa hivi, na kati sisi tuko level za kina Chama. Mimi nasema tu Simba waache kupenda vitu vya watu, kwa sababu wao ni timu ndogo sasa hivi, wakubali kama wao ni timu ndogo, kwa sababu Simba kama kuna miaka walitaka kushuka daraja, na sasa hivi nadhani ndio miaka yao inaanza kuja katika udogo wao, kwa sababu sasa hivi namba 2 Tanzania ni Azam, ya kwanza ni Yanga. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba Simba wakubali hali waliokuwa nayo, kwamba wao kama ni Mtibwa tu Sugar, basi walizike na hicho kiwango walichokuwa nacho.
Tunakubali kwamba wao
Ni timu ndogo kama vile unavyoona Mtibwa, basi nao walizike.
ukija kwenye lenki za kafu mnyama bado kakuacha mbali mwananchi.
Hiyo ni historia ambayo walikuwepo huko, lakini sasa ndo wanazidi kushuka, kwa sababu katika namba zangu mimi miaka miwili iliyopita namba zangu zimesogea sana kuliko wao miaka minne iliyopita au mitano, namba zao ziko vile vile na wanashuka. Kwa hiyo mimi kunipita labda nilikopo labda wa 70, sasa hivi nakuwa wa 12. Uone mimi napanda kwa kasi.
Kwa hiyo namba hizo ligi kisha msimu ujao napiga mtu. Ningefika nusu ile pale bila kuniletea utapeli, sasa hivi niko mbali. Lakini kwamba hizo namba zao haziwasaidii chochote kwa sababu hadi sasa hivi wanazidi kuporomoka.
Na pengine unawaambia nini wananchi kuelekea msimu ujao ambako mtakita kambi pre-season bado hamjaweka wazi lini, na kuelekea katika wiki ya mwananchi na kuanza msimu wenu mpya?
Cha kwanza wananchi kulipia kadi zetu za wanachama. Asiyekuwa na kadi ya wanachama inabidi atafute kadi yake apate. Cha pili, kadi ile ulikopo nayo, kadi bila malipo ni sawa na mzigo. Tulipie kadi yetu. Cha tatu, wananchi tununue jezi. Tuisupport, tukilipia kadi, tukinunua jezi, tukienda uwanjani, tunaisupport timu yetu, ina uwezo wa kufanya kitu chochote kile, kumsajili mtu, kujenga uwanja, kujenga jengo lolote lile. Tukilipia kadi, tukinunua jezi, tukienda uwanjani. Mimi naomba wananchi wafanye vitu kama hivi.